Kinachofuata sasa baada ya zoezi hili kufanikiwa ni hatua ya uzalishaji wa umeme kutoka kwenye mashine zetu ambazo zipo katika hii bwawa la Julius Nyerere kuingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo hatua ya kwanza imeshakamilika mpaka sasa hivi njia iko salama ya kutoa umeme kutoka Julius Nyerere kwenda kwenye gridi ya taifa. Kwa hatua inayofuata ni uzalishaji na kutesti mitambo na kuingiza kwenye gridi ya taifa.
Tunaendelea na utekelezaji wa mradi wetu wa Julius Nyerere Hydropower Project. Mradi huu una maeneo matatu. Eneo la kwanza ni substation iko pale Chalinze. Eneo la pili ni line ya kutoka sasa Chalinze substation kuja switchyard ya Julius Nyerere. Sasa umeme ambao utafuliwa kutoka kwenye kituo hiki cha Julius Nyerere utaletwa kwenye switchyard ya Julius Nyerere. Sasa ukishafika kwenye switchyard ya Julius Nyerere, umeme huu unatakiwa uunganike na gridi ya taifa. Sasa zoezi lililokuwa linafanyika leo ni zoezi moja muhimu sana. Ni zoezi ambalo tumeweza kuchukua sasa umeme kutoka kwenye gridi ya taifa na kuufikisha hapa Julius Nyerere switchyard.